Bana, inakuwaje?
Safi.
Kwanza nilichokueleza kabla ya mechi ulikielewa na ndio kilichokwenda kutokea baada ya mechi. Ndio maana tunasema tunapozungumza sisi wengine ni vijukuu wa Mtume, umeelewa eh? Tunaongea kitu ambacho tayari tulishakiona, tulisha visualize huu mchezo unakwenda kuwaje, aina ya timu tuliokuwa nao, aina ya wachezaji tuliokuwa nao, tulijua kabisa Simba hawezi kutoboa. Na leo umeona kilichotokea hapo, watu wameondoka kichwa chini. Niliwaambia waje na painkillers. Saizi wengi huko saizi Simba wengi wanakunywa tu Panado na nini ili kupunguza maumivu.
Jimmy, tuzungumzie performance ya kikosi kizima cha Young Africans siku ya leo, maingizo aliyofanya mwalimu, sababu alizozifanya mpaka zikaenda kuleta matokeo mazuri kwa upande wenu.
Kikubwa kwamba kwanza Nabi wewe unamuelewa kwamba ni master wa dabi na mwalimu yule wa Simba kiukweli alikuwa ni sehemu yake ya kujifunza dabi na kuwaje. Ni mgeni kwenye mpira wa miguu wa Tanzania, ni mgeni kwenye dabi. Asilimia kubwa wachezaji wa Simba ni wageni kwenye dabi. Kwa hiyo leo alikuwa Nabi kazi yake ni kuwapa somo kwamba mpira wa dabi unakuwaje, na ndio maana leo tukawapigia pila sensa ili waweze kujifunza zaidi. Unaelewa maana ya pila sensa? Pila sensa maana yake wewe unaelewa kwamba kuhesabu watu na makazi. Sasa wao tuliwapa kazi ile kupiga sensa ya pasi. Wana Simba wakae kwenye viti watulie, watazame mpira pasi unakuwaje. Ndio maana tukasema pira leo lilopigwa ni pira sensa, pira pasi. Kwa wengi wamejifunza, wameona namna ambavyo Yanga imecheza mpira, umeelewa? Kwa mpaka hapo tayari kuna kitu wameondoka nacho Simba. Kama kweli wanaelewa maana ya football ya kisasa, hawakupaswa kwenda kule Misri na kupoteza muda, kwa sababu kule ni kama unaenda kupoteza muda. Unaendaje kufanya pre-season sehemu ambayo ligi bado haijaisha? Unapataje nafasi ya kutrain au kucheza mechi za kirafiki ambazo zenye ushindani zaidi, mechi ambazo zitakuexpose au zitaweza kukuonesha timu yako ina mapungufu wapi, sababu timu nyingi zilikuwa bado kwenye ligi zinapambania aweza kuchukua ubingwa au kushuka daraja. Kwa hiyo mwisho wa siku walikuwa wanacheza tu na vitimtimu ili mradi wamecheza, umeelewa? Kwa hiyo sasa ule udanganyifu, ule uongo uongo, mwisho wa siku ndio hapo kwenye pitch.
Tueleze Simba ambayo mliifunga goli moja kwenye FA na ya msimu huu kuna utofauti gani na nini kimebadilika hasa pia kwenye usajili?
Tofauti yao ni Manula tu. Yaani anapokuwepo Manula kuna namna Simba huwa anawasaidia kupunguza idadi ya magoli. Lakini leo yupo Kakolanya, nilikuwa najua lazima tuwapige tu goli nyingi, umeelewa? Sababu Manula tunajua ni golikipa mzuri, kwa hiyo anapokuwepo utaona tu kuna nafasi ambazo mabeki wanafanya makosa, Manula anawafutia yale makosa. Sasa leo tumewekewa Kakolanya ambaye muda mrefu hatukumuona kwenye pitch na nini, na yeye hajacheza dabi muda mrefu, ndo alicheza ile ya kule toka mtungua, hii nayo tumemtungua. Kwa hiyo kama watakuwa wanatuwekea Kakolanya tutakuwa tunapiga tu kila siku.
Mwenye udhaifu wenu Kakolanya.
Sio tu Kakolanya, Manula yenyewe tushapiga. Yaani sisi sio kwamba nasema Manula aliwasaidia kupunguza idadi ya magoli, lakini Kakolanya hana uwezo wa kusaidia Simba idadi ya magoli kwa Yanga hii booster kubwa, volume kubwa. Hawana uwezo wa kuisaidia. Hawa Simba sasa hivi kinachotakiwa watafute aina nyingine ya wachezaji, sio hao waliotuletea. Hao unamleta mzungu ule ambao unasema mzungu ameletwa na Royal Tour, mafuriko ya Royal Tour. Amekuja kutalii kiukweli. Yule sasa ndo atakiwa apewe jezi ya Yanga, aanze kufundishwa sasa historia ya Yanga, sehemu za makumbusho na nini, hifadhi zipo kupitia jezi, kwa sababu amekuja kwa ajili ya nini?
Kupitia jezi.
Kwa ajili ya utalii. Mama Samia amefanya kampeni kubwa sana kwenye kuhakikisha watalii wanakuja nchini hapa kwa kupitia Royal Tour. Ndio imeleta wazungu ambao wamekuja kutalii kwenye nchi yetu, lakini Simba wamemdandia wakajua ni striker, wamedanganywa, lakini kiuhalisia yule sio mchezaji wa mpira wa miguu kwamba anaweza akawapa makombe. No, hawezi. Mikimbio yake, namna anavyojiposition, akipata mpira muoga, umeelewa, akili yake bado haijatulia, ni bado ni kama na yeye anakuja kujifundisha mpira. Kwa hiyo mimi niseme kwa wachezaji hao ambao hawana uwezo wa kupigania nembo ya Simba, sitakuwa tunawafunga kila siku.
Jimmy, shukrani sana.
Asante.